Mchakato wa kuitia kiraka cha kwanza katiba ya Kenya iliyoidhinishwa mwaka 2010 umeng'oa nanga rasmi katika bunge la kitaifa. Bunge leo liliuvalia njuga mswada wa kuibadilisha tarehe ya uchaguzi uliowasilishwa bungeni na mbunge wa Ugenya David Ochieng. Mswada huo unalenga kuvipiga msasa vipengee vinne kwenye katiba vinavyohusiana na uchaguzi wa rais, wabunge, magavana na wawakilishi wa kaunti, na kuibadilisha tarehe ya uchaguzi mkuu ujao kutoka tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2017 hadi tarehe 18 mwezi Disemba mwaka 2017. Kulingana na Ochieng, uchaguzi wa Agosti utavuruga shughuli za masomo, utaratibu wa kuandaa bajeti na sekta nyingi za uchumi.
In case the election is done in August, it could go through a runoff, through a rerun that could go all the way to December if we did elections in August.
December is an holiday month, so most of the upcountry people who are working in urban areas who have registered to vote, ordinarily they vote in where they come from.
Na licha ya wabunge wengi kuunga mkono pendekezo la kuibadilisha tarehe ya uchaguzi, swala nyeti kwao ni iwapo mabadiliko hayo kwenye katiba yatahitaji kuidhinishwa na Wakenya kupitia kura ya maamuzi.
Any bill whose effect could be to increase the term of the president could, in accordance with Article 251, Sub-Article 1, require a referendum.
The matter of election date is not a matter that is subject to the referendum.
That the term will be a term of 5 years. So in this case, the amendment that is being brought is going to be less than the issue of the 5 years. So to me, it's not an issue that it should be a referendum matter.
Iwapo tarehe ya uchaguzi itabadilishwa kutoka mwezi Agosti hadi Disemba, bunge litalazimika kukitegua kitendawili cha ni nani atakayekuwa mwamuzi wa kinyang'anyiro cha mwaka 2017, kwani muda wa kuhudumu wa makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC unafika tamati mwezi Novemba mwaka 2017.
Once this bill goes through, we'll either have to extend the term of IEBC or will also have to reduce their term by 1.5 years, whichever parliament thinks fit.
Kenyans are already fatigued with the current government, Mr. Speaker. And Kenyans would want to get rid of the current government at the earliest possible opportunity. Mr. Speaker, Kenyans would not want to have the current government get an extra day, Mr. Speaker, in office.
Wakati huo huo, tume ya uchaguzi nchini IEBC imetangaza kuwa shughuli ya kitaifa ya kuwasajili wapiga kura itaandaliwa mwezi Novemba na Disemba mwaka huu. Kwa sasa kuna zaidi ya wapiga kura milioni 14 walio kwenye sajili rasmi ya kitaifa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.